Yaani umbo ulilonalo haukuumbwa kwa ajili yako na kwa ajili ya wanaume. Sura ulionayo haukuumbwa kwa ajili yako na kwa ajili ya wanaume. Macho ulionayo hayakuumbwa kwa ajili yako na kwa ajili ya wanaume. Masikio ulionayo hayakuumbwa kwa ajili yako na kwa ajili ya wanaume, bali yaliumbwa kwa ajili yake yeye, ili uishi kwa ajili yake yeye aliyekuumba. Neema ya Mungu, neema ni upendeleo. Saa yoyote unaweza ukawa kipofu, saa yoyote unaweza ukawa kiziwi, saa yoyote unaweza ukawa kiwete, saa yoyote unaweza ukawa mgonjwa, kwa sababu wewe sio mgonjwa, wewe sio mwema kuliko viwete, wewe sio mwema kuliko vipofu. Ni kwa neema tu uko hivyo, mtu wa Mungu. Lakini kwa nini unatumia neema ya Mungu vibaya? Tumia vizuri uhai ulionao, tumia vizuri uzuri ulionao, tumia vizuri masikio ulionayo, tumia vizuri macho ulionayo, tumia vizuri viungo ulivyonavyo, tumia vizuri miguu ulionayo, tumia vizuri masikio ulionayo, tumia vizuri macho ulionayo, tumia vizuri mwili ulionao, kwa sababu mwili ulionao ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu, mtu wa Mungu, ni kwa neema. Ni kwa neema. Saa yoyote kitabu kitafungwa. Saa yoyote kitabu kitafungwa. Umbo ulilonalo linaweza kupotea. Sura ulionayo inaweza kupotea. Ndio maana ukienda hospitali pale huwezi ukagundua kwamba huyu alikuwa mrembo, huwezi ukagundua kwamba huyu alikuwa tajiri, huwezi ukagundua kwamba huyu alikuwa msomi, kwa sababu neema ya Mungu ishapotea. Kipindi hao watu kabla hajaenda hospitali unakuta walichezea neema ya Mungu, lakini leo hii wamebadilika, leo hii wamekongoloka, leo hii wameisha. Hata wewe umbo ulilonalo sio kwamba wewe ndo ni mwema kuliko wote. Saa yoyote tu Mungu anaweza akakupiga, ukajikuta unapigwa na magonjwa, ukajikuta unapigwa na macho, ukajikuta ni kiziwi. Mtu wa Mungu, tumia vizuri viungo ulivyo navyo. Sisi ni wanadamu, hapa chini tunapita. Ni kweli ni wazuri, lakini tunapita. Ni kweli tuna macho mazuri, lakini tunapita. Ni kweli tunasifiwa kwamba tuna makalio makubwa, lakini sisi ni wanadamu. Sisi tunapita chini ya jua, tunapita hapa, tunapita. Pamoja na sura zetu, iko siku tutazikwa. Pamoja na maumbo yetu mazuri, ipo siku tutazikwa. Pamoja na macho yetu ya gololi, iko siku tutakufa. Pamoja na masikio yetu, iko siku tutakufa. Mtu wa Mungu, ni kwa neema tu tuko hai, lakini kwa nini usitumie macho yako vizuri? Kwa nini usitumie simu yako vizuri? Kwa nini usitumie umbo lako vizuri? Pamoja na umbo ulilonalo, mche Mungu. Pamoja na sura nzuri ulionayo, mche Mungu. Pamoja na macho mazuri na makalio makubwa ulionayo, mche Mungu. Kwa neema ya Mungu, mtu wa Mungu, niseme tu, Mungu amekupendelea uwe hivyo ulivyo, si kwa ajili yako. Mungu amekuumba uwe hivyo ulivyo, si kwa ajili ya wanaume. Mungu amekuumba uwe hivyo ulivyo ili umwabudu, uishi kwa ajili yake yeye. Mtu wa Mungu, sijui niseme nini, lakini niseme tu, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku mbaya. Neema Mungu ikusaidie. Kama utahitaji lolote, swali kuuliza, kama una swali lolote, unaweza ukatuma ujumbe kwa namba yangu ambayo ni 07 07 64 68 49 15.